Hao ndio walikuwa wamezifunika. Wafilisti washindwe. Kuna Wafilisti wako Moses. Inawezekana Wafilisti wako sio wa Isaka. Lakini kila mtu kuna watu shetani ameasainia ndio wao wanakusumbua. Mwenye wakati unataka kuinuka, kuna Wafilisti shetani ameweka karibu na wewe, ndio wao wanakusumbua, lakini Mungu amekushindia. Bwana asifiwe sana. Isaka akachimba kisima cha kwanza, na amechimba katika jangwa, mahali ambapo ni pakavu. Kwanza kutafuta mpaka ujue mahali kuna maji, hiyo kwanza ni kazi moja kubwa sana. Sijui wanatumia mashini gani wakati huo. Saa hii kuna mashini wanatumia kujua mahali kuna maji, lakini siku hizo labda walikuwa wanaangalia mimea, wanajua ukipata mmea huu mahali hapo kuna maji. Ama labda kuna watu walikuwa speciali wananusa, akinusa anasema hapa kuna maji. Kuna neema nyingi katika maisha. Bwana asifiwe sana. Katika kijiji chetu kulikuwa na mzee mmoja, alikuwa unajua ile nini inaitwa ya mchwa, ile mama ya mchwa ile inazaanga mchwa, ile tunaitwa kikwini, eh? Mnaijua? Wale ambao walizaliwa tauni hii hamwezi jua. Hii inajulikana na watu wa ushago. Sasa kulikuwa na mzee ambaye alikuwa ananusa hivi, anakuambia iko hapa. Na ukichimba uchimbe utaikuta hapo hivyo. Hata kama mchwa imejenga jenga vitu twingi, unajua vile huwa inajenga. Yeye alikuwa ananusa na anasema kiko kiba. Unashinda huyu mzee, unajuaje? Anasema mimi najua, mimi ni mtaalamu. So sijui walijuaje maji iko wapi, lakini ilikuwa ni kazi kujua mahali maji iko. Alafu kuchimba ndio ile kazi nyingine ngumu. Alafu mahali ambapo inanivunja moyo, wakati maji imepatikana, maadui wakakuja wakasema hii maji ni yetu. Hiyo kisima ikaenda hivyo. Hiyo ni setback. Isaac akasema hatutakufa moyo, tutatafuta mahali pengine tuchimbe. Wakaenda wakapata mahali pengine na wakaanza kuchimba. Wakachimba kisima, wakachimba kisima, wakachimba kisima mpaka maji ikapatikana. Ilipopatikana wakakuja tena wakasema hata hii ni yetu. Hiyo kisima ikapotea. Kumbe sio sisi tunasumbuliwa peke yetu, hata wale walikuwa mbele yetu walipata changamoto zao. Sasa Isaka atafanya nini? Anahitaji maji. Mungu amembariki na mifugo, amembariki na wafanyikazi wengi. Watu wake peke yake ni community. Ikabidi achimbe kisima ingine. Watu wale ambao hawakati tamaa, mwishowe Mungu waonekania. Akachimba kisima cha tatu sasa, na maji ikapatikana. Na wakati maji ilipatikana, Wafilisti hawakusumbua tena. Ndio Isaka akasema